Hapa kwa ajili ya kuelekea katika sherehe za miaka 61 ya Mapinduzi, sherehe ambazo zitafanyika Zanzibar, lakini hususan katika kisiwa cha Pemba. Watu wote wanaelekea huko Pemba sasa kwa ajili ya siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Mapinduzi yamekuwa yakizungumzwa kwa mara kadhaa hapa na pale na kumekuwa na taarifa mbalimbali, lakini hapa tuko na hazina kubwa sana ambaye mtu ambaye alishuhudia mapinduzi yakitokea, alikuwepo kabla ya mapinduzi, akashuhudia mapinduzi na mpaka sasa hivi baada ya mapinduzi yuko hapa. Tuko na Ali, mzee Ali ameshawahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wawakilishi, amewahi kuwa mwakilishi kwa uteuzi, vile vile moja ya kazi nyeti sana ambazo zimebadilisha kabisa historia ya Zanzibar, na unaweza kusema ni aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuleta serikali ya umoja wa kitaifa ambayo inafanya kazi mpaka hivi sasa. Mzee Ali, karibu sana, nashukuru sana kwa muda wako. Najua nimekupandisha ngazi mpaka ghorofa ya 4.
Ni zoezi.
Karibu sana. Na tunapoelekea kwenye sherehe hizi za miaka 61 ya Mapinduzi, mimi ningependa sana kusikia, kwa sababu wewe wakati Zanzibar haijafanya mapinduzi ulikuwepo. Nataka kusikia maisha yalikuwaje kabla ya mapinduzi, na wewe ulikuwa unafanya shughuli gani wakati huo?
Zanzibar ina historia ya karibu miaka 3000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Sio nchi changa, nchi kongwe sana. Zanzibar ina historia duniani kwa Zanzibar ni nchi ambayo kuna soko la utumwa. So kulikuwa na watumwa, kulikuwa na soko. Watumwa wote wakichukuliwa Afrika huko wakizunguka, lakini wanaishia Zanzibar. Alafu Zanzibar ndio wanapouzwa na mtesa sasa kwenda Marekani, kwenda wapi na wapi. Moja katika jambo la historia ya Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa, watu wanatoka nchi mbali mbali kuja Zanzibar. Wa Misri walikuja Zanzibar kama mwaka 100, 1000 kabla ya Jesus. Wareno walitawala Zanzibar na mabaki yake yako mjini Portuguese Fort. Wareno walitawala Pemba, wameacha mchezo maarufu wa ng'ombe kama ni ishara kwa wao walitawala pale. Zanzibar ikataliwa tena na wageni kutoka Shiraz, Persia. Mabaki yao ya utawala yapo Tumbatu. Kuna msikiti Kizimkazi una miaka zaidi ya 1000. Ni ushahidi kama Wareno wa Shirazi
Uwepo wao hapa
walikuwepo hapa kama mwaka 600 baada nyuma huko, wakaja nao Waarabu wakatawala.
Sultani sasa.
Waarabu Sultan. Kwa Zanzibar imepita katika misukosuko mingi ya kutawaliwa. Mwaka 1832 Sultan wa Oman Said Said bin Sultan alihamisha capital Ya utawala wake ukawa Zanzibar sasa ndio capital, akahamia Zanzibar.
Kutoka Oman kuja hapa.
Ndugu zake wote wakatawala kule. Kwa hivyo utawala wa sultani wa 1832 umemalizika tarehe 12 Januari 64, na ndio maana sasa hivi utakuta kuna sherehe tarehe 12 Januari. Kwa hivyo ukifanya mahesabu tangu 1832 mpaka 1964 utaona, lakini katikati 1896
Wow. 1896.
Mngereza akampa nguvu Zanzibar ikawa British Protectorate. Kwa ukawa mwaka 70, 1896 mpaka 72. Ndio maana ukaona kuna watu wanasema Zanzibar haijata, mbona watu wameenda kudai uhuru wao Uingereza kama Zanzibar ilitawaliwa na Oman? Hoja hiyo haina msingi, kwa sababu Mngereza ndio alitoa protectorate, si colony.
Protectorate.
Na
Kama hivyo kwa bara.
bara
Baada ya
sio protectorate. Bara ilikuwa himaya ya UN, na ndio maana Nyerere akaenda kudai uhuru UN.
Umoja wa Mataifa. Ile kuna katika historia kuna ile vita fupi zaidi wanasema duniani ya 1896.
Ile ni the shortest war, ndio ilo angusha Beti la Jaibu. Ni ndugu wawili, Said Khalid akitaka ufalme, kwa sababu system ya ufalme ulikuwa wanarithi ndugu, hawarithi watoto. System yao kama Saudia. Saudia akiondoka mfalme harithi
Mtoto.
ndugu. Sasa hapa alitawala Said Said bin Sultan, akafa, akatawala ndugu yake Said Majid. Sasa baada ya Majid kufariki, sasa akatawala Said Barghash. Sasa Barghash alipoondoka, sasa ndugu yake akataka kutawala Said Khalid.
Na Waingereza ndo wakaja
No, kwa mujibu wakati ule hamna katiba, lakini si utaratibu. Kwa hivyo aka enforce, ndio palace yake ilikuwa Mbweni huko, alikuwa na followers, aka invade palace, akaweza Mngereza kwa sababu ndio ana protect,
Aha.
akamwambia ondoke. Mzinga wa kwanza, mzinga wa pili, mzinga wa tatu, akapiga beti la jaibu ile, kagulia mbali naye akakimbia.
Naomba turudi mpaka pale kabla tu ya mapinduzi mwaka 63, 63, 64. Maisha yalikuwaje wakati ule kabla ya mapinduzi? Kwa kifupi.
Kama nilivyosema mwanzo, Zanzibar ilikuwa inatawaliwa na Mngereza na sultani. Sasa unatarajia maisha yalikuwaje nchi ambayo inatawaliwa na Mngereza na
Na ulikuwa kijana mdogo wakati huo.
sijaa mdogo kama 22 kitu, lakini mimi nimeona wafalme, nimeona Said Khalifa ambaye alitawala 1911 mpaka 1960.
Bado.
Utawala wake nimeuona.
The longest 49 years katawala Said Khalifa bin Harub bin Thuwain.
Ndio.
Umeona eh?
Thwen ndio. Sultan.
Nimeanza kazi mwaka 58, mfalme yupo.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya mwanzo, nilifanya kazi ya kusoma mita
Mita za umeme.
rida na umeme, lakini ni kazi naweza kusema ni mtu wa kwanza ambaye mi si mkabila, mtu wa kwanza Mswahili au black nini, kwa sababu kazi yote hizo zilifanywa na Wahindi, ndio wanaweza kuingia ndani ya majumba ya watu. Hii ng'ambo yote hakuna umeme, kwa hiyo unaingia mjini kwenda kusoma mita.
Sasa ulipataje hiyo kazi?
Bahati ili niweze kufika nikifika leo. Sisi tunaamini riski anatoa Mungu, kila jambo lina sababu. Hii hali nilofika pale nilipoanzia,
Na kufanya kazi chini ya sultani kulikuwa na cha wazungu, kulikuwa na changamoto gani?
sina wazungu.
Kulikuwa na kitu gani ambacho ulikuwa ukitizama na unasema natamani sana tujitawale na sisi?
Unajua mimi I call a spade a spade. Kujitawala kunategemea. Nchi imepita katika hatua mbalimbali, lakini twende kwenye, unajua Zanzibar ndio nchi Mngereza katawala dunia nzima, lakini kajifunza namna ya kutawala Zanzibar, divide and rule.
Wala. Aha, kugawanya watu na kuweza kuwatawala.
Yes. Kwa hiyo watu waliwagawa kwa makundi, kwa rangi, kwa kabila, kwa nywele, kwa pua, na lifuzu. Sasa wakati kuna mfalme, sisi sote tulikuwa subject of his highness na watiifu kwa mfalme. Nchi ikiwa na mfalme haiwezi kuwa republic.
Haiwezi kuwa jamhuri.
Yes. Lakini siasa zilifanywa, vyama vya siasa vilianzishwa, vyama vya kikabila vilianzishwa. Of course sisi ng'ambo, watu wa chini. Kwa hivyo Zanzibar kuna sifa yake. Zanzibar ina religious tolerance na ilipata prize ya stamp kwa Zanzibar kuna religious tolerance, lakini Zanzibar ina ila nyingine, haina opinion tolerance,
Maoni sasa.
na ndio maana unaona tumekwenda huko 57 kwenda tupata uhuru ule, wengine wanautambua, wengine hautambui. One month later tumepindua, lakini ukisema process, bara hawajapindua, Kenya hawajapindua, Uganda hawajapindua, na nchi kuna mapinduzi, kuna coup d'etat.
Ghana, wapi, yale si mapinduzi, yale watu waliasi. Zanzibar ni nchi pekee ambayo imepindua.
Fanya mapinduzi. Mzee wangu, najua tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini katika tutatafuta muda tukae tuzungumze kwa urefu zaidi. Nielezee siku ya mapinduzi ilikuwaje? Ulikuwa wapi wewe?
Mimi siku mapinduzi kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 5 nilikuwa pale pale Kisima Jongoo na nilikuwa na Mzee Karume. And this is known. Sasa mimi ni defender, kuna mtu kanipitia pale saa 5 usiku. Kwa hivyo all along nasema Mzee Karume nilikuwa naye mpaka saa 5 ya usiku. Wako wanasema hajakuwepo, wako wanasema kila mtu ana story yake. Lakini mimi kila pahala nishasema nilikuwa naye na ni kweli nilikuwa naye. Kama kaondoka 6 usiku kwenda bara au nini mimi sijui, lakini mpaka saa 5 mimi nilikuwa naye. Kuna mtu kanipitia pale, tumekwenda airport, kulikuwa na kama mkahawa hivi. Kwangu nimerudi hivi kama saa 6:30 hivi asubuhi, usiku saa 8 sikia mapinduzi. Mapinduzi sunset yamemalizika.
Mlijua kwamba inatokea wakati mko na Mzee Karume pale?
Unajua dalili ya mvua ni mawingu.
Mawingu.
Mapinduzi lazima yatokee. Hakuna events lazima itokee. Hamna njia ya kuzuia mapinduzi. Hata mtu yote anaweza kujua hivi tunavyokwenda. Mfano sasa hivi watu wanazungumza amani na utulivu, utulivu, haki hivi. Sasa hizi sasa hivi unaweza kuwa na amani itakuwepo au vipi? Kwa hivyo mapinduzi kwa watu wanyonge au mtu mwenye akili yake aliona tunakwenda kwenye mapinduzi. It's a long story. Tumeanza London Conference, tumeanza chaguzi. Mfano chama wa siasa vile Zanzibar vilianzishwa, chama kilichofanya mapinduzi ni chama pekee kimefanya mapinduzi ni Afro Shirazi,
ASP.
sio jeshi, sio polisi, sio nani. Si kawaida. Kwingine kote Ghana, Nigeria, nini, jeshi liliasi.
Wanajeshi. Kwa siku ile mapinduzi asubuhi watu wanazungumza nini? Kitu gani kilikuwa kinatokea hapo?
After au before?
After, baada. Watu waliingia mitaani kusherehekea.
Of course, wako walioshirikia, wako waliokuwa tense, ilikuwa hali ilikuwa kwa sababu mfalme kapinduliwa, serikali imepinduliwa. Fact is, ile serikali iliyopinduliwa ina 46% of the population, ina 18 seats in the parliament. Alipindua ana 54%, ana 13 seats. Nilipoenda tume ya mama ile ya bara karibuni hivi, na bado mpaka leo mimi nauliza, sijapata answer. Mtu anaposema uchaguzi huru, mimi nakuwa sielewi nini wanakusudia uchaguzi huru, na hasa mfano, kwa nini mapinduzi yametokezea?
Mzee wangu, kwa hiyo usiku wa mapinduzi watu wameamka, kunakuwa na watu wana wasiwasi, watu kuna hali gani inaendelea na kitu gani mnasikia, mnaambiwa nini?
Mapinduzi sio lile mama na sio Nyerere. Watu waamke, mapinduzi ndio mapinduzi tena. Wengine kufa bila hivi ndio mapinduzi. Kwa hivyo hali ilikuwa ndio ya mapinduzi. Na mapinduzi kuna two groups. Kuna watu mapinduzi ya maathiri affected.
Yamewaathiri.
Kuna watu beneficiaries. Miongoni mwao mimi ni mmoja. Mimi ni beneficiary kwa mapinduzi.
Sasa haya manufaa ndio nataka tuyasikie. Haya manufaa ulichonufaika nacho na ndicho ambacho tunakisherehekea mpaka leo.
Mimi nimekaa sana na mzee Karume. Na ndio maana familia yake mimi wanaregard kama kaka yao. Kwa hivyo ameni convince na ukweli sisi oppressed. Kwa hivyo chama chake cha siasa ilianzishwa 57 na vyama vingine vikaanzishwa. Zanzibar tukaenda katika wave nyingine, the wind of change of McDonald. Tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini sisi Zanzibar tofauti na Kenya, Uganda, nitasema na Tanganyika. Tanganyika walipata franchise kura tatu. Zanzibar kinyume, walipata common roll votes, kura moja mtu mmoja. Kwa hivyo tuone historically. Kwa hivyo chama kile cha Afro Shirazi, mimi nitakusomea manifesto chake hapa, mheshimiwa. Hii hapa ndio kisima hiki.
Kisima cha maji eh. Mwonyeshe cheche hata.
Hii hapa. Siku hizi wakadhani wanaita ilani, lakini hii ni manifesto. Very simple. Manifesto ya Afro Shirazi, voti wa Kisiba. ASP ina kisimamia uhuru wako, nafsi yako na haki ya jamii. Uhuru wako wa nafsi yako na haki ya jamii. Neema ya pato ya maisha yasiyo na wasiwasi. Neema ya pato na maisha yasiyo na wasiwasi. Hali ya mfanyakazi kupata mshahara wa kumtosha yeye na nyumba yake. Elimu ya bure kwa wana wetu mpaka kumaliza chumba cha 8. Afya njema kwa wote. Afrika huru iliyoungana. Hii ndio manifesto ya Afro Shirazi 57. Kwa hivyo kwa mtu yoyote haya ni maelezo, lazima aunge chama hichi. Sasa Afrika huru iliyoungana hii ni 57, muungano mwaka 63.
Ndio.
Sasa muungano usingekuwepo kama hamna mapinduzi.
Sababu Afrika huru iliyoungana imejaribiwa muda mrefu, lakini ilishindikana. Ukienda kwenye documentary yangu ya Mwalimu Nyerere, utaona namna gani Nyerere efforts alizofanya, lakini yaunganisha.
Za kujaribu kuunganisha Afrika. Mzee wangu, mimi nashukuru sana na naomba tukomee hapa kwa leo. Nitakutafuta tukae tuzungumze, najua kuna mambo mengi sana na hata nusu saa najua isingeweza kututosha tukaweza kumaliza mambo yote ambayo yametokea miaka mingi sana, lakini nakushukuru sana kwa kuweza kuja katika sherehe zetu za mapinduzi matukufu haya, na nashukuru sana kwa hayo ambayo umeweza kutuambia, na bila shaka tutakapokaa chini na kueleza wasikilizaji wetu na watazamaji wetu tutapata kujifunza mengi sana. Wewe ni hazina kubwa sana ya taifa letu. Asante sana Mzee Ali.
Na mimi nashukuru japokuwa mimi sifanyi vitu hivyo siku hizi.
Asante sana.
Sasa ishafanya vingi, ni mtu anataka aende YouTube, ende wapi, ende wapi, atakuta wengi sasa, kuna documentary na Mwalimu Nyerere na nini, lakini kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Nunga.
Mheshimiwa Mihayo ametusaidia sana.
Crown Media.
Mheshimiwa Mihayo ametusaidia sana kumleta.
Hapa ni nyumbani.